VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi? Mambo ni aje? My name is Blue Boy, presenter from VibrationTV. Na kama unavyoona leo niko na moja kati ya mtu amazing sana kuonekana kwenye skrini zetu. Ni moja kati ya brother yangu ambaye anafanya mziki wa gospel, na leo nimeona nije kuishi naye kwenye skrini zetu za VibrationTV aweze kutueleza kile alichonacho kwa siku ya leo. Kama unavyomuona ndo mara ya kwanza kabisa anaonekana kwenye skrini zetu. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi vya kuongea naye. Kwa hiyo tutaenda kwanza kujua historia yake na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na mziki wake wa gospel. Cha kufanya ni kukaa nasi unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi. My name is Blue Boy. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana wa faida. Kaka vipi?
Hapo amani kabisa.
Kama kawa. Na kuona tuseme umepoa poa kiaina hivi.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Yeah, yes.
Kila kitu tunamweka kwanza Mungu mbele.
Yeah, uhakika.
Uhakika.
Yeah.
Yaani ningeanzia kwanza hapa tuweze kuongelea historia yako kwa ufupi. Ndio kwa mara ya kwanza leo unaonekana kwenye skrini zetu, watu watakuwa wanajiuliza sana jamani anaitwa nani? Ningependa kwanza tuanzie hapo, jina lako halisi.
Kwanza ni washukuru watu ambao wananisikiliza kwa muda huu. Pia nimshukuru Mungu kunipa kibali. Inawezekana ni mtu mwingine ndo angekuwepo mahali hapa sasa hivi. Lakini Mungu ametoa kibali cause ninamshukuru. Kwa majina yangu ninaitwa Kevin Heri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napatikana on digital platform zote za muziki. Yes.
Kevin Heri, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ndio jina ambalo ulipewa na wazazi ama ni baada ya ile kujiona tayari nishatoka acha nijitafutie jina?
Hilo ni jina langu cause ambalo nalitumia kwenye muziki. Jina la kuzaliwa ndiyo Heri, ila Kevin Heri cause I wish ni nyimbo, ni jina ambalo naamua kulitumia kwenye muziki ya.
Nigusie hapo hapo kwenye familia, hapo tuseme hapo kwenye historia yako, niongelee kidogo kwenye familia yako, wewe ni mtoto wangapi, pia baba na mama bado wapo, vitu kama na hivyo.
Okay, familia yangu wote bado wapo, wazazi bado wapo, cause mimi mtoto wa 8 ya kwenye familia.
Mtoto wa nani? Pia hapo hapo tuongelee elimu yako kwa ufupi.
Mimi elimu yangu kubwa ni muziki, ndio ambao nimesomea zaidi. Cause I wish.
Ukiongelea kwamba elimu yako kubwa ni mziki, labda nisiwe mtu wa kuongelea sana sehemu hiyo, ningependa kwanza kujua mziki umeuanza mwaka gani?
Muziki cause nimeanza bado ni mtoto mdogo sana, kwa sijui kama ulikuwa ni mwaka gani. Lakini nimeanza muziki bado nipo mtoto mdogo sana. Yeah.
Kwa hesabu za haraka haraka sasa hivi unaweza ukawa kama na muda gani tokea uwe ujikite sana kwenye masuala ya mziki?
Pale nilipojua kwamba ninaweza kufanya, unajua kuna ile kujua kwamba unaweza kujua muziki afu kuna kule kujua kwamba unaweza kufanya. Kwa pale nilipojua kufanya, cause ni kama miaka 15 hivi ndo nilianza kufanya, nikaamini kwamba ninaweza ku. Kwa hiyo nadhani kama ni kwenye 2018 hivi 19. Yeah.
Na sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na umri wa miaka 22. Yeah.
Miaka 22. Ya, tumezoea zaidi sana ukimwona mtu kama ana kipaji, mtu kama ana kipaji cha kitu fulani, basi asilimia kubwa inakuwa utakuta kwenye familia yao kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kitu kile na yeye akaja kurithi. Kwako imekuwa kama hivyo ama?
Hapana, cause mimi ndo mtu wa kwanza kwenye familia yangu nimeanza masuala ya muziki, yeah. Cause nahisi wengine ndo watafuata, lakini mimi ndo mtu ambaye nimeanza hivyo.
Unahisi wengine watafuata, ila inawezekana kuna mwingine kashafuata ama hajafuata, kwa maana umesema unahisi kuna wengine wanaweza wakafuata.
Yeah, naona unajua hapo nyuma hakuna historia ya mwanamuziki kwenye familia cause. Lakini baada ya kuanza mimi naona kuna wengine wanakuja hivi.
Ya, kwa kumbukumbu zako ni wakati gani ambao ulijihisi kabisa naweza mziki na ukaanza kuufanya? Kwa kumbukumbu zako unakumbuka ilikuwa siku gani na ilikuwaje mpaka ukaamua ukajiona kabisa mimi mwenyewe naweza kufanya mziki?
Sijui kama hilo swali nijibuje cause ilikuwa ni siku gani, sijui nadhani nikasemaje. I wish tu ni kwamba ilitokea hivyo nikajua kwamba mbona naweza kufanya hivi. Sasa nikasema ilikuwa ni siku gani? Maana ukiniambia ni siku gani hapo natakiwa niseme ilikuwa ni lini afu nitaje ilikuwaje sasa. Cause nilijua tu kwamba ninaweza kufanya hivi. Kwenye harakati tu za huduma nikajua kwamba kumbe ninaweza kufanya, watu wakabarikiwa. Yeah.
Pia kuna harakati za kutoka, huwa kuna baadhi ya watu ambao wanamuona mtu na wanamwambia kuwa wewe una kipaji. Wewe una kipaji, watu kama fulani fulani. Ningependa kwanza kujua kwako iliweza kuwa hivi, kuna watu walikuita wakakwambia dogo una kipaji, pambana kwenye mziki?
Yeah, hiyo ipo cause watu wengi waliongea sana. Yeah, waliongea sana. Hata sasa hivi watu bado wanaongea, lakini cause ni kawaida, unajua sifa za kila mtu kuja kuambia unajua ingali wewe mwenyewe uparticipate vizuri na kwa sio vizuri zaidi. Kwa hiyo mara nyingi nasikia na tunaendelea kuweka bidii tu kwenye huduma. Yeah.
Pia kuna harakati za kutoka, huwa kuna zile unaenda kumuomba mtu, kuna uwezekano akakukubalia, akaweza kukusapoti. Ya, nigusie hili swala kwanza kwa wasanii wenzako ambao uliwakuta wewe. Ilikuwa hivi kabisa ulienda kuwaomba wasanii wenzako na wakaweza kukusapoti ama ilikuwa tofauti sana kwako?
Hapana, cause Kipindi nimeanza kujua kwamba ninaweza, kipindi hicho ndo bado wasanii wenyewe sisi wote tulikuwa bado tunajikusanya. Ya, kwa hiyo kipindi hicho ndo kila mtu alikuwa anaamini kwamba anaweza kufanya. Kwa hiyo si hakulikuwa kuna mtu wa kumuomba support kwa kipindi hicho. Yes.
Before unaanza mziki na sasa hivi una kipi cha kuongea mabadiliko yako tu ambayo unayaona sasa hivi na before umeanza?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu kuna mengi ambayo ninayaona Mungu amefanya kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Yeah.
Namshukuru Mungu sana.
Yeah. Kwa hiyo siwezi kuongea kile ambacho nimepata mafanikio, hapana, lakini namshukuru tu Mungu kwa sababu kuna hatua nimeiona kwenye muziki. Yes.
Okay, kuna hatua umeiona kwenye muziki.
Yeah.
Sasa hivi tuseme Keyvin Henry sasa hivi kuna baadhi ya watu wanamjua, kuna baadhi ya watu kabisa akipita sehemu, baadhi ya watu kabisa wanamfahamu kupitia mziki wa gospel. Ya, hii kwanza ni kitu, ni hatua kubwa kwanza. Ni hatua kubwa kwa maana kuna baadhi ya watu mpaka sasa hivi wanaipambania, lakini inakuwa ni ngumu sana kuifikia. Ya. Japo ningependa tuongelee tu kidogo, tuongelee kwa sasa hivi kimziki. Sasa hivi kwenye kuzipiga hatua, sasa hivi tuseme kama kuna watu wanakushikilia ama bado upo tu kwenye zile harakati za kutafuta management?
Kuna watu walikuwa wananishikilia lakini because ikatokea busy kidogo, kwa hiyo nikawa tena nimebaki mwenyewe. I wish, ndio maana mpaka sasa hivi bado napambana kwa sababu wala si release sana kwa sababu bado natafuta management. Yeah.
Kazi yako ya mwisho kwa kumbukumbu zako inaitwaje na ina kama muda gani hivyo hujafanya kazi nyingine?
Jana juzi ndo nimeachia track ya mwisho ambayo nimeachia. Siwezi kusema kama ni ya mwisho kwa maana nataka wiki ijayo niachie track nyingine. Kwa hiyo inaitwa Nifarijiwe. I wish ni ngoma ambayo ina mimi nimeenda kuwabariki watu sana. Yeah.
Nifarijiwe.
Yeah.
Ya, Nifarijiwe. Kwanza hii idea Nifarijiwe ilitoka wapi? Kwa maana nilivyofanya tu kusikia tu jina kabisa Nifarijiwe, mimi mwenyewe nikaona kama hapa kuna muziki mtamu.
Nilitengeneza track kwa sababu ya kuna situation ambazo nimepitia. Mimi waga ninaamini kwamba Mungu hawezi kukupa wimbo kwa kukuja kukuambia masikioni, hapana. Kwa hiyo kutokana na situation ya maisha unayoishi, Mungu anaweza kukutumia yeye maisha yako wewe kupata wimbo ambao utakwenda kuwafariji watu wengine pia na kuwabariki watu wengine. Kwa hiyo situation ya life ambayo nilipitia kwa hicho kipindi ndio ilinifanya mimi nikapata wimbo ambao unakwenda kwa jina la Nifarijiwe. Yeah.
Okay, na ngoma yako Nifarijiwe, kwa maana umesema sasa hivi upo kivyako kivyako kipeke yako. Ya ngoma yako Nifarijiwe umeweza kuifanya kwa jitihada zako mwenyewe ama kuna mtu pia akaweza kuhusika kwa kiasi kikubwa?
Nimefanya mwenyewe cause nimepambana mwenyewe, namshukuru Mungu. Yeah.
Namshukuru Mungu umepambana mwenyewe, kila kitu ni kivyako kivyako. Kitu kama hicho kwanza ni kikubwa, nikupe kwanza pongezi zako.
Asante sana, asante sana. Yeah.
Yeah. Pia ningependa tugusie sehemu ya kuongelea kwamba role model wako ni nani haswa ambaye anakupa, yani kila ukimsikia unaona kabisa mwenyewe kwamba kupitia mziki kuna mafanikio.
Role model wangu mkubwa ni Obby Alpha, kwa sababu ndo mtu ambaye ninamfuatilia usiku na mchana. Nina wish kufika pale alipo au kuwa zaidi ya vile ambavyo alivyo. Kwa hiyo I wish ndo role model wangu mkubwa. Yeah.
Kwa nini Obby Alpha na wakati tunaona kuna wengi, kuna kina John Lwaga, wapo wengi tu?
Kila mtu ni mapenzi yake sasa. Kwa mimi mapenzi yangu yameangukia hapo kwa Obby Alpha, ndo mtu ambaye naona kwa kila anachokifanya mimi napenda na natamani niwe kama yeye. Yeah.
Unatamani uwe kama yeye siku moja. Yeah. Hata ukipata nafasi ya kuongea na Obby Alpha sasa hivi unaweza kumwambia kabisa akusupport.
I wish ni muhimu kwa sababu ndo ni watu ambao kidogo wako mbele. Ni lazima, yani lazima kwa mtu yeyote tu ukipata nafasi hata kuongea na rais, lazima utaongea matatizo yako ili usaidiwe. Yeah, kwa hiyo
Neno moja kwa watazamaji wetu ambao wanatazama sasa hivi kwa kuambia kuwa una support na unahitaji support. Kwa yeyote yule ambaye anaweza akawa na chochote cha kusaidia aweze kukusaidia ili uweze kusogeza mziki wako mbele.
Okay, jamani Bwana Yesu asifiwe tena. Nyimbo zipo YouTube. Andika Keyvin Henry utanipata. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natafuta support ya management. Yes, ni muhimu kwangu, natamani kumtumikia Mungu, nina nia, nina maono, nina malengo, nina vision. Kwa hiyo nahitaji support. Yeah, yes.
Kwenye tuongelee kwenye ng'ambo ya hapa Nyarugusu kwetu kempu kwa wasanii wa gospel. Ni wasanii gani ambao hata unitajie watano ambao unawakubali zaidi?
Wa Bongo Flava au wa gospel?
Wa gospel.
Japokuwa siwafahamu vizuri lakini kuna wengi ambao nimeona kazi zao. I wish wanafanya vizuri ya. Kama kuna Fisto na ule Israeli wanafanya vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Au wawili ndio upendo zaidi kutoka kwako?
Ndio watu ambao kidogo ni mimi nimewafahamu. Like, kuna wengine zaidi nawaona lakini sasa sijui majina yao, lakini Israeli na yule Fisto ndo watu ambao mimi nimewaona, nimesikia kazi zao, kwa hiyo Wanafanya vizuri.
Okay. Gospel ambayo inafanyika sasa hivi, gospel ya sasa hivi na Bongo Flava ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa kama vinaendana endana.
Yeah.
Kwako basi wasanii ama wawili tu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava kwa hapa nyumbani kwetu ambao kidogo yani umetokea kuwaamini na kuona kabisa wanaweza.
Bongo Flava.
Okay.
Kuna binti mmoja anaitwa Stasha cause yule pale ndo kidogo naona yuko vizuri, ndo mtu ambaye mimi cause naweza kumsikiliza kwa hapa kambini kwa kazi anazozifanya kwa Bongo Flava cause kwamba mimi ni gospel naweza nikasikiliza Bongo Flava kidogo, yani kwamba nimevutiwa kusikiliza, naweza kumsikiliza ule binti.
Ni yeye peke yake tu.
Yes, ndio mtu ambaye naweza kumsikiliza.
Okay, na kwa nini yeye na wakati tunajua wapo wengi? Mimi nilifikiri utasema Nyagomeni, utasema nani, lakini umekuja kulitaja jina la Stasha. Kwa nini Stasha?
Naweza kusema tena ni mapenzi tu, unajua mtu ukiwa umemkubali inakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukiwa umemkubali inakuwa hivyo.
Yeah, inakuwa hivyo.
Na si tumezoea mtu ukimkubali mtu na ukiweza kuvutiwa na kitu ambacho anakifanya, kuna muda hata kuna ile itabidi mkutane ili muweze kuweka mambo sawa, kwa maana mpaka mtu mkubali basi unaona kuna uwezekano unaona na kitu cha kukusaidia wewe kuweza kusogeza mziki wako mbele. Kwa wewe na Stasha imekuwa hivyo ama?
Stasha sijawahi kuongea naye, lakini tumekutana studio. Sasa sijui kama tuliongea vile au vipi, lakini tulikuta studio anarekodi track nyimbo yake sijui ametoa siku hizi. Kwa hiyo ile ndio tulikutana pale, kwa sababu unajua harakati za studio, kwa alikuwa anafanya nyimbo, yes. Yeye ndo alikuwa anarekodi, alikuwa na section siku ile. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale kufuatilia masuala yangu ya nyimbo, kuingiza gita kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo sasa nikamkuta pale anarekodi. Yeah, yes.
Ilikuwa studio kwa nani hapo?
Kwa Tusei.
Na ngoma mpya ambayo ameachia Stasha siku hizi ni ngoma ambayo amefanya kwa Tusei inaitwa Uchoyo. Ilikuwa ni hiyo hiyo track ama?
Yeah, ilikuwa ni hiyo track, yes. Yeah, nadhani ni hiyo.
Na wewe uliweza kuhusika pakubwa pale kwa maana mpaka ukutane na mtu studio basi inawezekana kuna baadhi ya vitu na uliweza kuchangia. Kwa kweli ilikuwa hivyo, uliweza kuchangia baadhi ya mambo pale ama?
Yeah, kwa sababu mimi ni mwimbaji, kwa sababu ni mwimbaji nilitoa ideas. Nilitoa idea, yani kama ni idea tu waliniomba. Sio waliniomba, waliuliza bwana, walikuwa wamekwama, unaona? Walikuwa wamekwama. Sasa unajua sisi watu ambao tuko chini mara nyingi huwa tunafikiria zaidi ya mtu ambaye yuko na rekodi pale. Kwa hiyo nadhani mimi nilifikiria zaidi, nikawa nilitoa tu idea ndogo sana. Kwa kwenye verse ya pili ile nakumbuka. Yeah.
Ulitoa idea ndogo kwenye verse ya pili.
Yeah.
Lakini verse ya pili unaweza ukapita nayo.
Kupita nayo ni kuimba.
Yeah.
Ah, okay. Japokuwa ule wimbo umetoka sijausikiliza, lakini nadhani nikaimba nao kwa sababu mimi ndo ninakumbuka vizuri niliandika ile track.
Okay. Okay.
Yeah, yes.
Unaweza ukapita nayo hapo ili mashabiki zetu wapate kusikia kipaji chako ulicho nacho. Mdau wetu unaotusikia sasa hivi, kama ulivyoweza kusikia hapa, Kevin Henry kaweza kufunguka akasema kuwa kwenye ngoma ya Stasha ya Uchoyo verse ya pili kaweza kuhusika pakubwa. Anaweza kumwekea mic hapa aweze kutuimbia verse mwenyewe. Ya kaka, nakuwekea mic hapo uweze kuimba ili watazamaji wetu ambao wanatazama sasa hivi wapate kusikia kipaji chako.
Ah, okay. Ngoja nishike mwenyewe bana. Unajua mimi nimezoea kuimba nikiwa nimeshika hivi.
Okay.
Je t'ai dit, ah, baby, je t'aime mon amour. Yeah. Kuna muda nikifikiria niende kwa matabibu nikuloge, ila nahisi nitaharibu. Baby understand, kwa wengine siendi, nachotaka siku zote ubaki nami, tutembee wote everyday, mimi nawe, utakachona mie, hey, twende baby. Yeah.
Umeua brother. Umeua, nimependa sana.
Sana. Kwa hiyo ni idea tu kidogo nilitoa, sio kwamba I wish kwamba mimi ndo nimeandika verse zote, hapana. Ni idea tu kwamba ni hivyo imetokea kwamba studio tunafanya kawaida.
Na baada ya kutoa idea kama hii, yeye kwanza alipokeaje? Kwa maana tunajua yeye ni mtu ambaye kidogo kazipiga hatua, na kupewa idea na mtu kama wewe, kuna uwezekano kuna ile akachukulia umemdharau, kwake alichukuliaje?
Sijui, siwezi kusema kwamba nilimtazama baada ya kumaliza kutoa hiyo nani ideas. Sikukaa sana nikafikiria sana. Hapana, wala kumwangalia sana, hapana. Nilitoa tu idea na yeye akasimama akawa anaanza kuikariri hivyo.
Lakini sasa hivi mnawasiliana vizuri tu, hakuna shida yoyote kati yenu?
Sijawa na mawasiliano nayo baada ya pale. Maana mimi nilivyomaliza kutoa idea sijakaa muda sana studio. Nimeondoka. Yes.
Kivesi chako ni kikali sana hicho ambacho umekiimba kwa kupitia track ya wimbo wa Stasha wa Uchoyo. Ningependa basi utupigie hata kivesi chingine cha ngoma yako ambayo umefanya peke yako.
Ah, okay. Sawa. Hakuna Mungu kama wewe, wewe ndiye kimbilio langu, Msaada wangu wa karibu, ndo maana nakusifu wewe. Wewe umejawa na sifa, kimbilio, msaada wangu, kimbilio.
Kivesi chingine cha ngoma nyingine.
Ah, ila tunaishia hapo bigi.
Kama ulivyoweza kumsikia bro, kapiga kabisa, kapiga kaua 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 kaua, na kuachia tu wewe kwenye comment uweze kuniambia bro, unampa asilimia ngapi kwenye uandishi, kwenye kuimba unampa asilimia ngapi? Bro zangu kaweza kuwa bro, labda swali la mwisho mwisho la kumalizia, ni mtu gani ambaye huwezi ukaja kumsahau kabisa kwenye historia yako ya kimuziki?
Mtu ambaye siwezi kumsahau kwenye historia yangu, I wish ni mimi mwenyewe, siwezi kujisahau. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya ni vya ajabu sana, mimi mwenyewe na kuna muda najishangaa. Kwa hiyo siwezi kujisahau mimi mwenyewe. Ya, kuna mahali nimeforce mimi mwenyewe, yani na force mziki, kuna mahali nimedharaulika hivyo ili tu ni asu. Kwa hiyo siwezi kujidharau kwa kipindi hicho, siwezi kujidharau. Labda atatokea mtu ambaye atajali sana kile ninachokifanya. Ya, lakini kwa kipindi hichi siwezi kujidharau kwa sababu nafanya vitu vya ajabu sana ili kufikia malengo. Yeah.
Ukimkumbuka Kevin Heri yule wa zamani before anaanza muziki, una kipi cha kumshauri?
Na cha kumshauri zaidi ni kwamba asiendelee, asikate tamaa. Asikate tamaa, bado nafasi ipo. Maadamu bado tunaishi, Mungu anaweza kutoa kibali. Yeah.
Mungu anaweza kutoa kibali.
Yeah, yes.
Ya, na sasa hivi tumesema kuwa track yako mpya inakuja, tutegemee itakuwa out kwenye platform gani na gani, na pia itaenda kwenye jina gani?
Nyimbo yangu inapatikana kwenye digital platform zote. Yaani inapatikana digital platform zote za muziki. Nyimbo itaenda kwa jina la Uinyeshe. I wish kwamba itakuwa ni track ambayo ninaamini itaweza kuwabariki watu sana. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba kila mtu huu wimbo umfikie. Nenda kwenye YouTube yangu, andika Kevin Heri utanipata.
Okay.
Yeah.
Instagram, TikTok, wapi na wapi hujataja majina?
Kote inapatikana, yes.
Yani Kevin Heri.
Yes.
Okay, poa, nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Eh bwana, mambo vipi mtazamaji wetu, ulikuwa nami kipindi chote ambacho nilikuwa napiga story na Kevin Heri, mwandishi wetu hapa, anatupigia mziki wa gospel. Kaweza kufunguka mengi tu, kaweza kutuambia mengi. Pia katuambia kuwa kwenye ngoma ya Stasha ya Uchoyo kaweza kutoa idea kwenye kivesi cha pili pale. Cha kufanya ni kusubscribe, like, comment, utakuwa umetita kwa unazipata update zetu kila itwapo leo tena kwa muda sahihi. Mimi ni Blue Boy KSB, nyuma ya kamera niko na mwanangu sana wa faida. Ninachokuomba tu wewe ni kubaki hapa hapo, unazipata zote hizo na ukweli tena kwa muda sahihi.
Vibration TV, burudani masikioni pako.